Haji Sunday Manara aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya Simba amezua gumzo ndani ya klabu ya Young Africans kwa maneno yake ambayo yameonekana kama anawashauri hivi, lakini uongozi wa Young Africans ni kama vile wameona hayafai kwa upande wao. Sasa bwana, kuna taarifa ambazo zinasema kwamba anatarajia kurejea Simba rasmi. Je, wana Simba mko tayari kumpokea tena El Bugat Haji Sunday Manara and then Ahmed Ally ampishe? Mimi sijui, niko hapa na mchambuzi wa zamu Mdachi Ali Omari, tukienda kuzungumza kinagaubaga juu ya sakata hili ambalo linakwenda kuendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jina langu ni Leopard John na hii ni The Golden Boot. Mdachi, Haji Sunday Manara El Bugat ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Kwanza tuanzie hapo kwa hichi ambacho kinaendelea kwa upande wa Young Africans na Bugatti, ni kama vile wameshachokana na ni muda sahihi wa Manara kurejea Simba au shida ni nini kwa upande wako?
Kwanza Haji Manara kama tumemfuatilia ama ongeza kumfuatilia siku mbili au tatu zilizopita, alishafanya interview hapa nyuma na mahojiano maalum ambayo alizungumza vitu vingi.
Mahojiano.
Alizungumza maisha yake akiwa Simba, lakini alizungumza maisha yake akiwa Yanga, na alipoulizwa alisema kwamba yeye ni mwanachama halali wa klabu ya Young Africans na amesajiliwa na watu wanalijua hilo.
Na watu wanajua.
Kwa hivyo katika swala la kurejea ama kusema kurudi katika klabu ya Simba, huenda akarejea kama mtu ambaye anakwenda kufanya kazi, kwa sababu yeye tayari alishafanya kazi katika kitengo cha habari kwenye kikosi cha Simba, lakini pia hata Yanga alipoenda alifanya japokuwa kwa muda mchache, na akaweza kupisha ama kupisha kulingana na sababu ambazo zilitajwa hapo awali. Lakini ukitazama ni kama yani ni pressure ambayo huwa inapelekwa katika vilabu hivi viwili. Tumeshazoea kusikia mambo mbalimbali ambayo yanahusishwa na vilabu hivi viwili. Hata mwanzoni msimu wakati unaanza tayari Haji Manara alishahusishwa kurejea Simba, lakini baadaye alikuja akazungumza yeye mwenyewe kwamba si hizo taarifa za kweli kwamba anaenda kurejea Simba na hawezi kurejea Simba kulingana na sababu ambazo anazijua yeye binafsi. Lakini ukitazama swala ambalo limekaa, ukitazama kwa upande mwingine limekaa kimpira, lakini kwa wakati mwingine ni ugomvi ama masuala ya watu binafsi. Kwa hiyo sisi kama katika eneo la habari ama watu ambao tunafanya hii kazi ya kuhabarisha umma, takiwa kujua ni kipi ambacho kinahusisha masuala ya mpira ama kuingia kwenye soka na masuala binafsi. Hapa katikati kumekuwa na bishana bishana ya au maafisa habari. Hata juzi Ahmed Ally ukimsikiliza, kuna baadhi ambao wana Ally Kamwe alikuwa akimzungumza kwamba bwana Haji Manara kuna namna ambavyo anatakiwa akae katika eneo zuri, asizungumze sana kuhusiana na masuala ya klabu yao. Lakini hivi vyote tukiachana hivi vyote sasa, tukizungumza binafsi ama kutazama lengo kubwa hasa la mpira, haya mambo yanapaswa kukaa kando ili mpira wetu uweze kuendelea. Tuachane na hizi chokochoko ambazo huenda zinakwenda kuweka pressure katika vilabu vyetu na kupelekea kuweka ugomvi baina ya watu. Kwa hivyo tunahitaji kufanya vitu kwa usahihi zaidi.
Sawa. Sasa ni wakati sahihi wa Haji Sunday Manara kurejea Simba kwa sababu tunafahamu Simba yuko Ahmed Ally kwenye hiyo eneo la afisa habari ama usemaji. Manara anastahili kurejea Simba kwa hichi ambacho kinaendelea kwa wakati huu?
Swala la kurejea ama kutokurejea ni Simba ambao wanafahamu. Ukizungumza swala la kurejea katika eneo hilo ambalo huenda watu wanamhusisha Haji Manara kurejea, kuna mtu ambaye yupo anafanyia kazi katika eneo hilo ambaye ni Ahmed Ally. Kwa hivyo ukizungumza sisi wa nje hatuwezi kujua kwamba wakati huu ama muda huu Ahmed Ally hatakiwi kuwepo Simba, anatakiwa kwenda Haji Manara, lakini wao Simba ndio wanajua ni nani ambaye ni sahihi kuwa katika eneo lao la kufanyia kazi katika kitengo cha habari kwenye klabu yao ya Simba. Kwa hivyo hatuwezi kufahamu na tusubiri kuona Simba wao watazungumza nini kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likipigiwa kelele sana katika upande wa nje ama kwa watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba anahusishwa kwenda Simba. Ikumbuke hata nimezungumza kwamba katika msimu unapoanza Haji Manara pia alihusishwa kwenda Simba, lakini baadaye mwenyewe alikana na kukanusha kwamba hawezi kurejea kwenye klabu ya Simba, na tayari ashapita na anaendelea na maisha yake mengine nje na kufanya kazi kwenye vilabu hivi viwili.
Sawa. Moja kati ya kauli ambayo imeibua utata baina ya Manara na uongozi wake ndani ya Young Africans ni kauli ambayo alisema Young Africans sababu ambayo inafanya wao wafeli ni kusajili wachezaji kila baada ya miezi 6. Pengine hili kuna ukweli ndani yake Manara alichokizungumza, kwa maana Young Africans wanafeli hasa kwenye kuqualify robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na kila dirisha dogo la kila dirisha la usajili wamekuwa wanafanya sajili. Ni kweli kwa upande wako?
Ukizungumza katika engo hiyo, natakiwa tujue Manara amezungumza katika engo gani.
Yeye mtu binafsi ama yeye kama mwanachama wa klabu ya Yanga amezungumza, huenda anatoa ushauri kwa klabu yake kwa kile anachokiona. Macho ya mtu na mtazamo wa mtu mwingine hauwezi kufanana na mtazamo wa mtu mmoja ama mwingine. Yaani watu wawili hawezi wakawa na mtazamo mmoja.
Of course.
Huenda huyu akawa na mtazamo mwingine na huyu akawa na mtazamo wa tofauti juu ya swala fulani. Kwa hivyo Haji Manara yeye ametazama kwamba Young Africans pindi wanapofanya sajili zao ni miongoni mwa eneo ambalo huwa wanafeli katika kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa, huku akiwapigia chapuo wapinzani wa Young Africans ambao msimu huu hawajawa na performance nzuri, lakini katika msimu mingine iliyopita wakiwa na lengo la kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa huwa wanapofanya vizuri kwa kulingana na strategy ama mipango yao ambayo wameiweka. Lakini kufanya usajili, kila timu ambayo inahitaji kufanya vizuri huwa inafanya usajili ama marekebisho kwenye kikosi kulingana na kile ambacho inakihitaji. Young Africans huwa wanasajili ama hata ukitazama katika dirisha hili dogo na kubwa, kuna maeneo ambayo wamesajili wachezaji, mchezaji amekuja hajafanya vizuri, ameweza kumpisha mchezaji mwingine, wamefanya usajili kwa pale ambapo wanaona amepelea na kuweza kufanya marekebisho. Kwa hiyo ni sifa ya klabu yoyote ambayo inahitaji kufanya vizuri. Ukizungumza kwamba kila msimu ama kila wakati Yanga wanafanya usajili, je, hawa wapinzani wao Simba kuna dirisha ambalo walitoa zaidi ya wachezaji 10 wakafanya usajili na bado walikuja wakafanya vizuri. Je, hao pia nao walifeli katika eneo la usajili? Unakuja unatazama kwamba ni hapana. Kwa hivyo nature ya timu kufanya vizuri ni kulingana na mipango ya timu na namna ambavyo timu imeanza kucheza kuendea mashindano yao na utayari wao wa kwenda kufanya vizuri kwenye michuano husika.
Sawa. Moja kati ya akili kubwa na brain kubwa ambayo imeshawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania basi ni Haji Sunday Manara El Bugatti, miongoni mwa mtoto wa legend mkubwa wa soka nchini kwa maana ya Sunday Manara Kompyuta, wale wakongwe wanaweza kawa wanamfahamu, na ni moja kati ya maafisa habari ambao kwenye klabu ya Simba watakumbukwa sana na ile strategies yao ya kuanzisha misemo ambayo ilikuwa ina faida kwa klabu ya Simba, mfano war in da, yes we can, lakini pia do or die. Je, mwana Simba uko tayari kumpokea Haji Sunday Manara kwa mara ya pili? Swali hilo naomba ujibu kwenye upande wa comment. Hii ilikuwa ni The Golden Boot ya Anwaary TV. Jina langu ni Leopard John, alikuwepokea hapa ni Amdachi Ali Omari, nyuma ya kamera ni Yusufu Ramadhani Mpuma, mascot ya AFCON. Hadi wakati mwingine, kwa heri.